Arsenal kugombania ubingwa wa ligi kuu England.
Kwa Simba hii. Kwa Simba hii.
Kashangaa kasema yani hii timu inacheza ligi ya Tanzania. Kashangaa ni kasikitika. Yaani timu yenye uwezo kiasi hiki kwamba ina uwezo wa kwenda England ikaenda kucompete na Arsenal kugombea ubingwa wa ligi kuu inacheza Tanzania. Alishangaa. Ndio kaambiwa ndo mpira ndo timu yetu kutoka Tanzania. Wamefurahi, wameenjoy.
Watu wamemind sana.
Sisi
Wanamind kwa nini Chama hii
mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa.
Kwani ile goli tu.
Yaani no, nisikilize.
Kwani Ibrahim Ajibu alishawahi kufunga goli kama lile pale?
Watu wanahangaika kutafuta magoli, wanafananisha magoli. Watu wamekaa kwenye makabati wameenda kulifua goli la Ibrahim Ajibu. Kweli inawezekana kuna watu wamefunga magoli mazuri. Je, hilo goli lina impact gani? Impact. Umeona? Shida sio kufunga, impact. Hata nao nimeona kuna goli limefungwa zuri tu kama la Chama. Impact.
Impact.
Dunia inachukuliaje goli lako? Utofauti wa goli la Chama na magoli mengine, impact, kwamba goli sawa na kawaida tufanye. Lakini dunia wamelichukuliaje lile goli?
Mandala, maana impact ni nini?
Impact si ile tunaongelea, ni tunasema motisha. Au tunaomba motisha uelewe mwandishi wewe.
Haya, twende pole pole.
Motisha, au sio?
Twende pole pole.
Tuongelee motisha.
Twende pole pole.
Yeah.
Chuma ya leo ya JKT imesawazishwa. Walikuwa washatanguliwa.
Wewe hujanielewa.
Kasawazishwa.
Wewe hujanielewa.
Ndio impact, si ndio motisha?
Nimekwambia hivi, goli la Chama inawezekana kama la kawaida. Kuna watu wamefunga magoli makubwa tu inawezekana. Lakini ukubwa wa goli la Chama dunia jinsi walivyolichukulia. Haya goli la Ajibu, no, sio sisi.
Dunia nyie.
Ndio shida watu. Shida sio sisi.
Kwani limekupa pointi ngapi?
Hey, nisikilize vizuri.
Limekupa pointi ngapi?
Shida sio sisi.
Limekupa pointi ngapi?
Mechi kuisha, nisikilize basi. Mechi kuisha. Baada ya mechi kuisha Simba na Yanga, tukio ambalo watu wanalitendesha kwamba ni tukio la nani la Okello. Lakini kwa kuwa dunia ilitaka goli la Chama lizungumzwe, tunaona huko duniani wanaposti. Kwa sisi tumetumia CNN goli.
Kwani wewe Mandala, Mandala, sikiliza.
Sisi tumetumia CNN. Si dunia yenyewe.
Twende pole pole, usipanic. Kwani faida ya goli la Chama ni nini? Kwa
Nimekwambiaje? Shida sio kufunga goli. Hata Ajibu kafunga goli kama lile, dunia analichukuliaje goli?
shida ni
Yaani shida watu wanashindwa kuelewa.
Watu
Goli la Chama dunia wamelichukulia kwa ukubwa mzito. Na ndio watu wa Yanga kama hawa hawataki kukubali. Ndio hawa watu wa umeona watu wa Yanga wanavyokuabisha.
faida yako ni faida yako ni ipi?
Watu wa Yanga. Umeona watu wa Yanga hawataki kukubali na ukweli.
Faida yako ni ipi?
Hawatakubali kweli.
Imekupa alama tatu.
Dunia, nisikilize. Dunia, mimi siongelea alama tatu. Mimi naongelea nguvu la goli jinsi lilivyochukuliwa duniani. Dunia, umeelewa vizuri? Na ndio maana Fernandes alivyoonyeshwa akasema okay, this is a good goal. And competition in World Cup ni goal is goal. Kiingereza hapo elimu.
Bana Mandala, Chama anazidi kuwa mchezaji bora, yani mechi chache tu.
Yeah. Mchezaji hatari, narudia kila siku, haikuwahi kutokea mchezaji kama Chama.
Kitu kimekuwa
Na usikipindishe, kuna kitu nakikwepa hivi napita pita pembeni. Sisi tushakaa juu kileleni kule na hatushuki.
Bado mnakaja kileleni.
Sisi ndio watu tunaongoza ligi sisi. Nani anaongoza ligi Mavara?
Mnaongoza ligi leo.
Hey, kumbe hujui.
Okay, sawa.
Tuliposhinda game sisi tunaongoza ligi.
Kuna mechi nyingine Mandala.
Sawa, kwa sababu ashinde kesho. Sisi tunaongoza sisi ligi.
Sio kama mnaongoza kama status.
Na jasusi katuambia kuna mechi yetu moja nyingine. Jasusi wetu yupo pale.
Kumbe.
Katuambia kuna moja nyingine. Na jasusi katuhakikishia mkikaa juu hamshuki. Kati ya mechi moja kesho inahusika na jasusi.
Kuna watu wanatoa sasa mechi ya kesho.
Jasusi wetu katuhakikishia sisi jasusi. Wasa kwa jasusi. Sasa tuna jasusi wa ukweli ndani ya timu yao. Wao katuhakikishia kwamba mkikaa juu kileleni hamuwezi kushuka tena, ndo hadi ligi inaisha. Kwa hiyo tuna mechi zetu mbili. Katika mechi zetu hizo mbili, moja wapo ya kesho. Kwa hiyo sisi wana Simba tupo kileleni, hatushuki. Jasusi katuthibitishia kwamba hamuwezi kushuka tena kileleni huko juu.
Kuna mtu mbali pale ndo Libasi.
Libasse mtu hatari baba. Wewe unaongelea mtu hatari, huku unaongelea Haula pembeni, huku Libasse, huku unaongelea Chama. Yaani Simba ikiwa inashambulia, kuna kitu kiangalie kwa makini. Tutumie uchambuzi kidogo. Umeona Simba ikiwa inacheza, muangalie kocha wa Simba jinsi anavyofikiria. Selemani Mwalimu anamwanzisha benchi kwa nini? Kwa sababu kamgundua Selemani Mwalimu kwenye mechi za Simba na hizi mechi za Simba hizi, yeye bado ana ile pressure. Kwa anamwanzisha benchi, angalie mchezo unavyoenda afu aingie. Simba inatengeneza na kuna kitu kinaitwa build of football. Kwa hiyo Simba inajitengeneza kule mbele kwenye safu ya ushambuliaji. Kuanzia dakika ya kwanza dakika ya mwisho, Costa anachezeshwa nusu uwanja. Simba na safu bora ya ushambuliaji, jinsi Mawingo anavyopita pembeni, unamwangalia Aura anavyopita huku, Chama katikati, timu inakupa raha, una enjoy, umeelewa vizuri. Mimi nakwambia ukweli, miaka toka tuanze mpira Tanzania, sio Simba sio Yanga, hatujawahi kupata kikosi chenye safu bora ya ushambuliaji kama Simba.
Sio Simba na sio Yanga toka ligi izaliwe. Ndio kwa mara ya kwanza tunapata safu bora ya ushambuliaji kupitia Simba Sports Club.
Ina magoli mangapi?
Umeona bwana. Haya masuala ya magoli ndio shida ya wachambuzi wenu wa Tanzania, hawajuagi kwamba safu ya ushambuliaji inaangaliwa nini.
Kwani sikia Mandala, kwani safu ya ushambuliaji ya Yanga na Simba ipi ina magoli mengi?
Nisikilize wewe mwandishi wa Yanga, sikiliza. Nisikilize vizuri. Kuna swala la kufunga magoli, alafu kuna swala la kutengeneza nafasi. Ili tujue timu ina safu gani bora ya ushambuliaji. Ukitaka kufunga magoli, kwa sababu magoli hata mabeki wanafunga.
Sasa Mandala, hizo nafasi magoli.
Umeelewa vizuri? Lushaine sana magoli. Mabeki magoli hata mabeki anafunga.
Nafasi zina magoli Mandala.
Safu ya ushambuliaji timu ina uchu. Kama leo tumetanguliwa goli, umeona timu inakuja inasawazisha. Consistency ya ushindi, timu inashambulia. Angalia Simba tumeshinda mechi ngapi mfululizo kwenye ligi kuu, ili ugundue safu bora ya ushambuliaji.
Mandala.
Angalia timu inavyoshinda magoli, ili ugundue Simba ina safu bora ya ushambuliaji.
Magoli.
Chama anachukua tuzo ya ngapi ya mchezaji bora?
Haya, swali dogo Mandala.
Ya ngapi tunazungumza?
Nani anaongoza magoli kati ya Yanga na Simba?
Sasa mimi siongelei Yanga, mimi naongelea Simba. Haya masuala ya Yanga katafuta watu wa Yanga wahoji.
Umesema, sikiliza.
Mimi sitaki masuala yako ya Yanga.
Si umesema sasa hivi kwamba safu yenu inaongoza
Sikiliza wewe mwandishi, wewe sikiliza maswali yako ya Yanga, watafute watu wa Yanga wahoji. Mimi naongelea Simba ambaye inaongoza ligi na jasusi katuambia hatushuki kileleni mpaka mechi inaisha. Kwa mwendo wa majasusi tu msimu kazi wanayo.
Ubingwa upo lakini.
Kama ile mechi ya Dodoma, kama mechi ya Dodoma, baki yani kama Dodoma vile. Vile vile.
Back back.
Tunaita the return of back kama Dodoma vile. Jasusi katuthibitishia kwamba mkikaa kileleni hamshuki. Ya.
Jumla jumla.
Jumla tena imeisha. Wanaumia, wafikia waumii. Wameumia. Umeona goli la Chama na naiomba, nauomba uongozi wa Simba. Mimi hapa nauomba uongozi wa Simba. Nauomba uongozi wa Simba. Pale Jangwani tukaweke skrini pale. Goli la Chama wakiamka asubuhi wanaliona linapigwa.
kama zile tano.
Alafu yani wakitoka hata asubuhi wanaliangalia goli la Chama anageuka hivi.
Kama zile tano.
Kama pale wakiamka tu
Pale Jangwani.
Kama zile tano.
asubuhi wanamuona Chama.
Weke picha au video?
Video skrini, video watu wanaweka picha.
Ikae wapi?
Yaani pale Jangwani linaangalia jengo hivi. Tunanunua ile nyumba pembeni, nyumba ya huko na ngamba baba tunaweka bango linavuka hivi.
Kama zile tano.
Wakiamka asubuhi wanaona goli linavuka hivi.
Kama zile tano.
Anapiga magoli. Alafu chengine tunaenda Baba Salamanda, tunaweka bango juu hivi, gorofa la pili hivi. Wakiwa ofisini wakichungulia tu Chama anageuka hivi. Si wanaumia? Kwani hawaumii?
Kama zile kama zile tano.
Wao wanafikiria haumii mwandishi wa Yanga.
Kama zile tano.
Haumii. Kwenye.